Kubwa nilikuwa nataka nije niangalie ile gari yangu, sijawahi kuiona,
Wewe kwa nini hujasalimia kwanza kabla ya gari?
si ndio maana nimesema, si nilisema nije niwaone, ndio maana niko hapa.
Mungu alishakuponya. Unasema kikubwa.
Inabidi tusalimiane kwanza, sio?
Sasa nani? Afande RPC hayupo. Amekwenda kwenye shughuli za kazi, yuko nje.
Na aliniambia kuna mahali kuna ajali imetokea.
Kongwa, gari ya Fiesta
Yeah.
nadhani aliondoka usiku, kwa hiyo hajaja. Na sijui ulijua ndani ya dakika sekunde si nyingi ilikuwa eti hapo ni saa ngapi? Hapa hii nilikuwa nampigia. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya dakika 5 6 nilikuwa nampigia kupokea. Sasa sijui yuko njiani na nini. Kwa hiyo saizi na hata staff hayupo.
Kama inawezekana, na mimi sijui taratibu zenu zikoje.
Na hayupo, angekuwepo na amekwambia mje umuone shida nini.
Nachosema kama inawezekana, kama inawezekana, isipowezekana mniambie tu nimsubiri. Kama inawezekana nikapelekwa kwenda kuiangalia hiyo gari, alafu nimsubiri tu.
Mimi nadhani umsubiri, kuna mazingira mengine unajua na vitu ambavyo ni level yake. Mimi level ya kupokea, kwa sababu saa hizi mimi ndo nipo hilo nalifanya, lakini pia angekuwepo ningekwambia nenda umuone.
Sawa sawa.
Na kwa vile mmewasiliana, nadhani naweza ukazunguka, najua na mambo mengi, unaweza ukazunguka sehemu baada ya muda atakuwa amerudi.
Sawa sawa. Basi sawa brigadier.
Hata pale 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 inapendeza sio amepaki.
Mtu amwelekeze basi hapo sehemu tunapoenda jamani.
Pale. Pale. Niliwasiliana na RPC asubuhi wakati natoka Singida kwamba nataka tuzungumze juu ya namna ya kupata gari yangu, ile gari ambayo nilishambuliwa nayo tangu tarehe 7 Septemba ile gari imekuwa mikononi mwa polisi na mimi sijawahi kuiona, nataka kuitazama tu, sijawahi kuiona. Kwa hiyo nilikuja ili nizungumze na RPC, wanionyeshe, niione ilivyoharibiwa, alafu tuzungumze utaratibu wa namna ya kuirudishiwa gari yangu, kwa sababu nahitaji kuitumia au pengine kuipeleka makumbusho.
Lakini inaonekana kwamba.
Pengine ulivyozungumza naye majibu yake alikuwaje mpaka ukaamua kukuja hapa?
Nilizungumza vizuri tuna RPC, aliniambia kwamba kuna ajali imetokea Kongwa, akaniambia anatoka huko, akifika basi nije tuonane. Kwa tulizungumza vizuri tuna RPC, wala sio hakuna zengwe.
Ndio. Tumeona hapa wakati msafara wako umefika hapa, wasaidizi wake ni kama walikuwa hawana taarifa za kwamba za ujio wako na wakaamua kufanya mawasiliano naye, lakini tumeona hata wamekutoa pale ndani na wakasema usizungumze pale ndani, uje uzungumze huku nje. Hii pengine inaweza ikawa na tafsiri gani kwamba hakuwasiliana nao wasaidizi wake?
Hilo sasa mimi siwezi nikalizungumza kwa sababu kama nilivyosema, nilizungumza na RPC mwenyewe. Nilimpigia RCO wake sikumpata, simu imeita haikupokelewa. Nimezungumza na nikampigia RPC na akaniambia kwamba anakuja. Sasa kama hakuwasiliana nao, then hilo ni swala jingine kabisa ambalo mimi siwezi nikalisemea. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo huwa haviachi kunishangaza mimi. Hiyo hofu ya jeshi la polisi kwa raia mwema kama mimi kuja kuwaona, watu wanaingia hofu ni vitu ambavyo vinanishangaza sana juu ya Ya nchi yetu.
Shauku yako ilikuwa ni uje ulitizame gari lako na pengine uwe na mazungumzo mawili matatu na kamanda wa polisi wa mkoa, na imekuwa ndivyo sivyo kama ulivyokuwa umetarajia. Pengine nini inaweza ikawa tafsiri yako au msemo wako sasa?
Kwanza ukisema imekuwa ndivyo sivyo unakosea, kwa sababu wameniambia kwamba nizunguke zunguke nirudi baada ya muda, RPC atakuwa amerudi. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba wamenizuia au nini, haiko hivyo.
Ndivyo sivyo.
Hakuna shida, hakuna shida.
Shida.
Gari ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Gari haikutumika kwenye uhalifu, gari ilifanyiwa uhalifu, aliyekuwa kwenye ile gari alifanyiwa uhalifu. Ilikuja polisi kwa ajili ya kutunzwa tu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la watu kuwa na hofu juu ya mimi kuja, ya raia kama mimi kuja nini, kuja kwa RPC.
Kwa kauli yao hiyo ya kwamba pengine uzunguke zunguke ukimngoja RPC, wewe upo tayari?
Ya, kabisa sina shida.
Okay, kwa hiyo uko tayari kusubiria.
Nimekuja kwa mema tu.
Sawa.
Nimekuja kwa mema tu, nitasubiri. Kuna ajali, watu wamekufa huko Kongwa na RPC ndio mwenye mkoa wake. Kwa hiyo kuna shughuli muhimu zaidi, nafikiri kuna shughuli muhimu zaidi anayoishughulikia kuliko kuzungumza na mimi juu ya gari yangu. Kwa hiyo nitamsubiri afanye hiyo shughuli yake muhimu, alafu tutazungumza. Hakuna lililoharibika.
Mheshimiwa Lissu, mbali na tukio la leo ambalo limekuleta hapa, kwanza karibu sana nyumbani.
Naam. Asante.
Lakini hebu tuambie sasa.
Umechelewa kidogo kunikaribisha, niko tangu tarehe 25.
Kabisa. Asante sana mheshimiwa. Lakini unaonaje mwenendo wa siasa za Tanzania kwa sasa mara baada ya kukaa uhamishoni kwa takriban miaka 5?
Huwezi ukazilinganisha na zama za Magufuli. Rais Samia amebadilisha upepo wa kisiasa. Anazungumza na wapinzani, anazungumza na sisi Chadema kuhusiana masuala yote yanayoitatiza nchi yetu. Amefungulia wafungwa wa kisiasa, amefuta kesi nyingi zikiwemo za kwangu mimi, nilikuwa nazo 6 za bure bure tu. Kwa hiyo kuna mazingira tofauti na yaliyokuwapo wakati kabla ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017.
Mheshimiwa Lissu, tumeshuhudia wakati mkiwa bungeni, kuna wakati mlikuwa mna uwezo wa kulisimamisha bunge na wakati mwingine tulishuhudia baadhi ya vikao vinakwenda mpaka usiku wa manane pia. Tutarajie nini? Bado muna huo msimamo kama upinzani, bado mna mvuto ule ule, kwa sababu kuna minong'ono kwamba upinzani mmepoteza mvuto kwa sasa hivi. Unatuambia nini?
Haya ni maneno ya watu wasioangalia, wana macho lakini hawaoni. Magufuli alitushindwa, alijaribu kutuangamiza, ameangamia yeye. Samia alisema hataki katiba mpya, amekubali katiba mpya. Unanielewa? Wewe mwenyewe unaona tu nikipita mtaani hapa, nikisimama katikati hapo mji unasimama. Unanifahamu? Sasa ukisema tumepoteza mwelekeo, maana una macho alafu huoni kabisa. Huoni kabisa. Na kuhusiana na masuala ya bunge, ile ni bunge la CCM lote. Lote. Walioko ni waliopewa pewa tu, lakini ni bunge la CCM. In fact, nchi sasa hivi inatawaliwa kuanzia juu mpaka chini na watu ambao hawajachaguliwa kabisa, kwa sababu ya hii miaka ya Magufuli hii.
Mheshimiwa Lissu, tutarajie nini? Tumeona kwenye mkutano wa CCM walitangaza kwamba wana mkakati wa kunyakua viti vingi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Chadema mnasemaje?
Wana viti vyote sasa hivi. Wakisema watanyakua viti vingi vingi kiasi gani ambacho hawana sasa hivi. Na sasa hivi wana kila kitu. Wana kila kitu baada ya ule uchafu wa 2020.
Naam.
Ndio, Mheshimiwa, pengine useme hili, tumeona tangu kuruhusiwa kwa zuio lililokuwa limewekwa na awamu ya tano ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, na ninyi Chadema, wewe ukiwa kama makamu mwenyekiti, mmekuwa wa kwanza kabisa kuasisi mikutano hii ya hadhara, na tumeshuhudia mwenyekiti wako Mbowe tangu mkutano ule wa kwanza ule pale Mwanza anajikita hasa kwenye ajenda ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na masuala mengine. Na ninyi kama Chadema mmebainisha kwamba moja kati ya ajenda zenu kubwa kuelekea 2025 ni pamoja na kukijenga chama.
Yes.
Ndio maana mmeanza kufanya usajili wa wanachama wapya.
Ndio. Tumekuwa tunafanya usajili wa Chadema, tunafanya kidijitali tu.
Mmekuwa mkifanya, sasa mnafanya kidijitali. Unadhani kwa wakati uliobakia sasa kuelekea 2025, mnadhani hizi ajenda zenu ambazo zina nguvu sana kwenu za katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, kwa kipindi kilichosalia zinawezekana? Na kama hazitawezekana, ninyi mnaweza mkawa na mtizamo upi kuelekea 2025?
Katiba mpya inawezekana kupatikana kabla ya mwaka 2025. Hatuanzi chochote kipya. Tumezungumza katiba nchi hii tangu 2011. Tuna rasimu ya katiba iliyoandaliwa katika huo mchakato uliochukua takriban miaka 3. Tuna katiba inayopendekezwa na wana CCM. Hatuendi kuanza A.
Mchakato upya.
Tunaanza mahali walikoishia hizi nyaraka mbili kuu. Unanifahamu? Na hiyo ni kazi ambayo haiwezi ikachukua mwaka mmoja kama tuko serious. Kama hakuna seriousness hapo ni swala jingine. Lakini kama tukijiweka tukafanya kazi, inawezekana ikapatikana kabla ya mwaka kwa ratiba ambayo tunaifikiria sisi, kwa sababu vile vile ina hatua zake. Kwa ratiba ambayo tunaifikiria sisi na tunaipendekeza sisi, ifikapo mwisho wa 2024 tutakuwa na katiba mpya na utekelezaji wake. Manake watu wanafikiria kwamba ikipatikana basi utekelezaji unakuwa umekamilika. Katiba mpya ikitengenezwa, kazi ya kuhakikisha inatekelezwa inaanza. Sasa kazi ya kuitekeleza sio lazima yote yafanyike wakati mmoja. Kupanga ni kuchagua. Mnaangalia yepi ni muhimu kwa wakati gani. Tuna uchaguzi 2025. Kwa hiyo obviously swala la mfumo wa uchaguzi linakuwa la kwanza kabisa. Lazima kuwe na tume huru mpya. Hiyo tume ambayo itakuwa imetengenezwa na katiba lazima sasa ifanye nini? Itekelezwe. Makamishna wa tume na mwenyekiti wa tume na wafanyakazi wote wa tume wapatikane. Na hiyo haiwezi ikachukua, sio kazi ya miezi 6. Ni kazi ya muda mfupi tu. Mabadiliko yanayotakiwa kwa mfano katika kutengeneza majimbo mapya ya uchaguzi. Majimbo ya uchaguzi ya sasa hivi ni vurugu tupu, ni utopolo tu wa mambo ya CCM. Yanahitaji kutengenezwa majimbo upya kwa kanuni tofauti. Sasa hivi kanuni ni milima na mabonde, mapori, nini, simu, barabara. Majimbo yanatakiwa yatengenezwe kwa kanuni ya idadi ya watu, population quota inaitwa Kiingereza. Baada ya hapo lazima wapiga kura waandikishwe upya. Daftari letu la wapiga kura hili la 2020 ni uongo mtupu, ni mambo ya hii tume ya Magufuli na wana CCM wenzake. Unanifahamu? Kwa hiyo majimbo ya uchaguzi lazima, I mean, wapiga kura lazima waandikishwe upya kwa mfumo ambao utakuwa ni mfumo wa haki zaidi, ambao hautaacha mtu mwenye haki ya kupiga kura akaachwa kuandikishwa.
Sasa
Ngoja nimalizie. Baada ya hapo lazima sasa sheria mpya ya uchaguzi itungwe ambayo itakuwa tofauti na hii sheria ya uchaguzi ya mwaka 85 ambayo essentially ni sheria ya uchaguzi ya chama kimoja. Sasa yote haya ni maandalizi yanayoweza kufanyika ndani ya nini, ya mwaka mmoja na tukafanya uchaguzi. Unanifahamu? Halafu maeneo mengine ya katiba yanafanya nini?
yanaendelea kuboreshwa.
Yanatekelezwa over time.
Tumeona wakati umepata madhila yale ile Septemba 7 ukiwa hapa Dodoma, ulitakiwa ukae miaka 10 yako ya ubunge pale, na tumeona aliyekuwa makamu wa rais wakati ule alikutembelea ukiwa Nairobi, lakini baadaye nafikiri mwaka jana aliweza kufika Ubelgiji ulikokuwa unaishi na ndiye rais kwa sasa, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio. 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 Ndio.
Na tumeona wakati ule wa awamu ya tano ya serikali
Hivi hamwezi mkamuita Rais Samia bila kuongeza daktari? Huu daktari wa kupeanwa kama wanavyosema Wakenya, mambo ya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, hivi hamwezi ukayaacha kabisa
Ni hadhi hiyo aliyopewa na yeye kama mkuu wa nchi, tunapaswa kutamka namna hiyo.
mambo haya kupeana peana haya ya kupeana peana haya.
Anyway, wacha niende kwenye swali langu.
Endelea.
Alifika ukiwa Nairobi, baadaye akafika ukiwa Ubelgiji na mmefanya mazungumzo mazuri, na moja kati ya ajenda ambayo ulikuwa unazungumza naye ni yeye kukuhakikishia usalama wewe kurejea nchini.
Ndio. Ndio.
Pengine unaweza ukatofautisha vipi, kwa sababu hata katika lile bunge wewe ni mbunge mwandamizi sana pale bungeni, umekaa miaka yako takriban 7 ile, na tuliona wakati wa awamu ya tano kulikuwa na sheria nyingi sana ambazo zilipitishwa kwa hoja ya dharura ile, Lakini tumeona pia baada ya Daktari Samia Suluhu Hassan kushika hatamu kuna mambo mengi yamebadilika, likiwemo la kutengua hii kauli ya kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, lakini pamoja na bunge kuonyeshwa.
Sikiliza, sikiliza,
Tathmini yako ikoje?
sikiliza.
Naam.
Rais Samia amefanya mambo yote hayo unayoyasema, na mimi na yakubali mambo sawa sawa.
Sawa sawa.
Tusije tukasahau kwamba mambo anayoyabadilisha ni mambo ambayo hayakutakiwa kuwepo kwanza.
Naam. Ndio.
Anaruhusu mikutano kwa sababu waliipiga marufuku kiharamia kiharamia kabisa, yeye makamu wa rais na rais wake.
Kinyume cha sawa sawa. Ndio.
Kwa hatupi fadhila yoyote, manake hii fikra kwamba ametupa zawadi ni nonsense. Ameondoa haramu ambayo haikupaswa kuwepo. Hii ya kufungulia wafungwa wa kisiasa ambao walifungwa bure, hawakupaswa kufungwa bure. Hizi kesi za uongo hizi hazikupaswa kuwepo. Kwa tusije tukapiga matarumbeta sana kwa mambo ambayo wanaondoa uchafu walioutengeneza wao. Unanifahamu? Kuna mambo ambayo hajayafanya. Hakuna sheria hata moja iliyobadilishwa. Hizi sheria ambazo zimetesa watu sana, sheria za jinai, sheria za mitandao, sheria za habari, sheria mbalimbali nyingine nyingi zimetoka tangu wakati wa ukoloni, zikaongezwa na Nyerere, wakaja kina Mwinyi wakaongeza zao, kina Mkapa wakaongeza zao, Kikwete akaongeza zake, Magufuli ndio kanani kataka kuangamiza kabisa nchi kwa nani. Huu mfumo wa kisheria Rais Samia hajaugusa kabisa. Kwa tusipige domo sana wakati mambo ambayo ameyafanya kwa kweli kwa kulinganisha na kazi iliyopo ambayo ameyafanya ni madogo sana.
Sawa sawa. Mheshimiwa Tundu Lissu, miaka ile takribani 5 na zaidi umekaa uhamishoni.
Ndio.
Pengine Watanzania ambao wanakutizama sasa hivi, hata Club House wako watu wengi sana wanakufuatilia sasa hivi tunapozungumza ukiwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Umeishi kule Ubelgiji kama katika taswira ipi?
Ndio.
Uliishi kama mkimbizi, uliishi kama mkimbizi wa kisiasa, uliishi kama mgonjwa ambaye pengine ameenda kutibiwa, na hali ilikuwaje pengine?
Niliishi kama mgonjwa aliyeenda kutibiwa. Ruhusa ya kuingia ya kwenda Ubelgiji ilikuwa ni medical visa, visa inayotolewa kwa ajili ya matibabu.
Yeah. Naam.
Sikuomba, ningeweza kuomba ukimbizi, kuomba hifadhi kama mkimbizi wa kisiasa.
Ndio. Kama mkimbizi. Naam.
Nilikuwa na kila haki kwa mujibu wa sheria za Ubelgiji, kwa mujibu wa sheria za kimataifa, unanifahamu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiwa mkimbizi wa kisiasa wa aina hiyo unadhibitiwa na serikali ya Ubelgiji kweli kweli.
Naam. Naam.
Huwezi ukatoka, huwezi ukarudi nyumbani ukitaka, huwezi yani unakuwa restricted. Watakupa hela ya kuishi na nini na nyumba na nini, watakupa, lakini hutakuwa na freedom kabisa. Na mimi nina mambo mengi sana.
Nisingependa, sikutaka kabisa kufungwa mikono na miguu na serikali ya Ubelgiji kwa sababu amenipa hifadhi ya mkimbizi wa kisiasa. Kwa sikuomba kabisa. Kwa nimeishi kwa hiyo medical visa kwa muda wote ambao nimekuwa huko.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, kwenye ishu ya katiba kulikuwa kuna mijadala ilikuwa ikiendelea, kuna watu walikuwa wanahoji kwamba upinzani kwanza tunafahamu kwamba iliishia kwenye rasimu, haikukamilika.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hili dai la katiba mpya tunataka tuendeleze pale tulipoishia ambako ilikuwa imebaki kwenye kwenda kupigiwa nafikiri kura au tunataka ianzie kule kwa Warioba ambako ndio wanaharakati wengi na watu wa upinzani mlikuwa mnataka ile ya Warioba kabla ya kwenda kwenye lile bunge ambalo nyinyi mlilisusia kama Ukawa mkatoka nje.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Kwa upinzani, hitaji lenu la katiba mpya ni kwamba nataka ianzie wapi? Kwamba kwenye rasimu au ile mwanzo kabla ya kwenda kwenye rasimu ambayo ilikuwa ishapitishwa bungeni?
Sisi tumependekeza, tumekuwa tunasema tuanzie na Warioba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukianzia na Warioba unaweza ukarekebisha rasimu ya Warioba kwa misingi yake na maudhui yake ni itatengeneza katiba mpya ambayo ni radically, ni tofauti fundamentally na katiba ya sasa. Serikali tatu badala ya serikali mbili. Kwa Tanganyika hakutakuwa tena na hii Tanganyika kuvaa Utanzania. Inatengeneza mfumo mpya wa mahusiano kati ya serikali na vyombo vyake vingine, bunge, mahakama na nini. Inaweka utaratibu wa kudhibiti matumizi ya madaraka ya rais. Inaweka mfumo thabiti zaidi wa haki za binadamu na imezipanua sana haki za binadamu. Imeweka misingi imara zaidi ya uwajibikaji. Kwa kimsingi ni misingi yake ni mizuri. Kuna maeneo yanahitaji kuboreshwa. Nikupe mfano. Tatizo kubwa la kikatiba la nchi yetu ni urais wa kifalme. Hiki kivuli mnalazimika kumuita Daktari Samia kwa sababu mnafikiria msipomuita hivyo mtashughulikiwa. Huu urais wa kifalme ambao rais ni kila kitu, ni Mungu. Yani watu wanamuogopa, hawaogopi kumsema Mungu vibaya, hawadiriki kumsema rais vibaya. Anateua kila mtu. Kivuli chake kimefunika taasisi zingine zote. Upigaji unaanzia Ikulu, ni untouchable, yes. Na ni wapigaji. Tuna ushahidi wa kutosha kwamba dili siku hizi zinaanzia Ikulu. Sasa kwa hiyo mfumo wetu wa utawala lazima udili kwanza na ishu ya urais. Unanifahamu? Sasa Warioba aliwekea nani misingi ambayo nafikiri sio mibaya sana, lakini haiendi mbali zaidi. Tunahitaji rais apunguziwe madaraka. Kuna mambo mengi ambayo hapaswi kuyafanya yanayohusu maisha yangu mimi na wewe. Haistahili kumiliki ardhi. Anamiliki ardhi yangu kama nani? Au ya kwako? Wewe huwezi ukamiliki ardhi yako? Kwamba ardhi ya Tanzania inashikiliwa na rais kwa niaba yetu.
Yeye ni mdhamini tu, sio mmiliki, lakini
Kisheria sasa, kwa wasiofahamu sheria wanafikiria hiyo ni sawa sawa. Mdhamini ana mamlaka ya kuiuza, ya kuifanya anavyotaka kisheria. Kwa mdhamini, trustee, ana mamlaka makubwa na hiyo mali ya dhamana kuliko watu wanavyofikiria. Ndio maana wanafanya biashara ya ardhi zetu. Wanafukuza watu, wanaweka wawekezaji, wanafukuza, wanachukua wanyama wanapeleka Uarabuni, wanapiga hela wanapeleka China, kwa sababu ya hiyo lugha ya nini? Ya udhamini. Mamlaka ya rais yanahitaji kupunguzwa sana. Sasa Warioba hakufanya hiyo kazi. Tukianza na katiba na rasimu ya Warioba tunaweza tukayapunguza haya. Tukianza na katiba inayopendekezwa, maana yake ni kwamba hatua inayofuata ni kupiga kura ya maoni. Misingi ya hiyo katiba inayopendekezwa yote ni misingi ya katiba ya sasa. Kwa matatizo ya katiba ya sasa, matatizo ya mfumo wetu wa utawala wa sasa, huu upigaji huu urais wa kifalme huu unaendelezwa. This time kwa kupakwa rangi ya nini?
Ya mafuta ya katiba mpya. Kwa hiyo tukianza na Warioba tuna possibility ya kuboresha. Tukianza na Samuel Sitta na Samia Suluhu Hassan, huyu mnamuita daktari,
Wakati ule alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge
akiwa mwenyekiti wa kamati makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Tukianza na hicho walichokipendekeza, tunarudi hapa hapa tulipo. Mnataka nini? Mnataka tubadilishe misingi ya nchi hii, au mnataka tuendelee na mambo yale yale ila kwa jina jipya pengine?
Naam. Mheshimiwa Tundu Lissu, kuna swali moja la muhimu sana natamani kuulize hapa. Wakati unawasili nchini, tunakufahamu Tundu Lissu ni mbobevu kwenye idara ya sheria.
Ndio.
Una ufahamu mzuri sana, una understanding nzuri sana. Lakini pia umekuwa na mwelekeo ambao haujawahi kubadilika. Tundu Lissu ni yule akisema A ni A, haiwi B.
Asante.
Tulitarajia Tunafahamu.
Asante kama umetambua hivyo.
Tulitarajia wakati ule, wakati unarudi kutokea Ubelgiji kwenye mkutano wako wa kwanza kabisa pale Temeke, tulifikiri pengine ungezungumza juu ya madhila yaliyokupata wakati wa awamu ile ya tano, lakini hatukusikia hata kidogo. Ulizungumza masuala ya katiba, ukazungumza habari za kero ambazo ulikutana nazo barabarani wakati unaelekea pale Temeke. Pengine nini kilikusababisha usiyaseme madhila yale uliyoyapata wakati yale ya awamu ya tano na badala yake ulinyamaza kabisa? Ni kwa sababu pengine jambo hili liko polisi au ni kwa sababu gani pengine?
Haya yaliyonisibu mimi yanafahamika sana na Watanzania.
Naam. Ndio.
Watanzania wanaofuatilia siasa zetu na siasa zangu wanafahamu kilichotokea.
Naam.
Hakuna mtu ambaye hakusikia yaliyonisibu.
Ndio.
Kwa kuyarudia rudia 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 rudia, manake ni kufanya maswala ya kwangu mimi kuwa mjadala mkuu wa kisiasa wa umma. Haiwezekani ikawa hivyo.
Wengine wakasema pengine mwenyekiti wake kwa sababu alikuwa kwenye ile tume ya majadiliano hii ya maridhiano, pengine labda kwa sababu ya uelekeo mzuri wa kuelekea kupata suluhisho lile ambalo la madai yao, pengine labda ulibonyezwa kidogo na mwenyekiti wako kwamba hayo usiyaseme, kwa sababu hata yeye kwenye mkutano wake wa kwanza kuyasema.
Hapana, hapana. Mimi mwenyekiti wangu hawezi akanifundisha namna ya kuzungumza, haiwezekani.
Ndio.
Hiyo hawezi, na hakufanya hivyo.
Naam. Ndio.
Nimesema sikuyazungumza kwa sababu yanajulikana. Ukianza kuyazungumza yale yanayojulikana unaweza ukaambiwa hivi, mbona kwani hatuyajui?
Ndio. Ndio.
Tuna mambo muhimu zaidi ya kujadili ya nchi kuliko ya huyu mtu mmoja aliyeumizwa kiasi kile.
Sasa. Naam. Swali la mwisho, swali la mwisho kabisa.
Ndio. Ndio.
Swali la mwisho.
Ndio.
Wakati tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan la kutengua kauli iliyokuwa batili kwa mujibu wa katiba na sheria kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa iendelee ya hadhara.
Yes.
Mkutano wa kwanza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ulifanyika mkoani Mwanza, na katika sehemu ya hotuba ya mwenyekiti wenu Freeman Mbowe, sehemu kubwa sana alijikita sana kwenye kulalamika dhidi yenu ninyi viongozi wenzake kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kuna kama kitu hakijakaa sawa hivi kwa sababu ya ile tuhuma ya kwamba huyu ameramba asali, Mbowe si yule wa miaka tuliokuwa tunamfahamu, Mbowe si wa miaka ile.
Ndio.
Hii wewe ukiwa makamu mwenyekiti, hudhani kama inaweza ikachafua taswira ya chama chenu kuelekea 2025?
Hapana.
Naam.
Chama cha siasa ni kama kiumbe kinachoishi.
Naam.
Na kiumbe kinachoishi kinakuwa, kinakomaa na vitu kama na kinakufa vile vile.
Kabisa.
Vyama vya siasa hufa.
Naam.
Sasa kwa sababu ni kiumbe kinachoishi, ni mkusanyiko wa watu wa marika mbalimbali wenye mitizamo tofauti.
Mitizamo tofauti kabisa.
Tofauti katika mitizamo ni jambo la kawaida kabisa.
Ni jambo la kawaida.
Ukikuta chama cha siasa hakuna mijadala, wote mnakubaliana kila kitu, maana yake hicho ni chama cha makondoo. Sasa sisi sio chama cha makondoo. Kwa hiyo migongano ya mitizamo Ni kitu cha kawaida kabisa katika maisha ya chama cha siasa.
Unataka kuwathibitishia umma wa Watanzania, wapenzi na wanachama wa Chadema kwamba mambo ni shwari ndani ya Chadema? Na kama ni shwari, nini mwelekeo wenu Chadema 2025?
Ah, mambo yako shwari. Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya.
Asante sana mheshimiwa.
Stori kazuri sana. Sema kastori kazuri. Sasa yapite hawa, tuwapite kwanza jamani.